Naitwa Raphael Temba Eskumo ambaye alikufa. Na ninaposikia mwili zake siko hapa, tulikuja kufanya DNA na tunataka tupate habari kamili ya kwamba ndugu yetu ambaye aliyeaga, and then tukapeleke mifupa yake kwetu nyumbani. Na challenges ambazo niko nazo kutoka kwetu nyumbani kule Vihiga mpaka mahali hapa imetugharimu pesa nyingi, ambapo ya kwamba hatuna uwezo wa kuweza hata kurudi saizi nyumbani. Tulikuwa nafikiria kwamba serikali itatupatia mili na itusafirishie tena mpaka nyumbani mahali tunakotoka. So the challenge napata kwamba hawana support yote ambao wanaweza kutusaidia.
Ulipoteza watu wangapi katika hiyo msitu?
Mmoja,
Anaitwa nani?
Raphael Temba Eshikumo,
Ndugu yako mama moja baba moja.
ndugu yangu, mama moja baba moja.
Wewe ndio ulitoa DNA?
Mwenye alitoa DNA ni mtoto wake ambaye anaitwa Daniel Ngati.
Pengine ulisafiri lini kutoka Vihiga?
Vihiga nilisafiri Jumapili asubuhi hadi hapa, kamaliza siku mbili njiani mpaka na saa hizi sina the way forward.
Pengine kama family mlikuwa mshajitayarisha mambo na mazishi?
Hatukuwa tumejitayarisha, maana yake sio kitu ambaye tulikuwa tunajua amekufa, isipokuwa tulijua kwamba ametoweka nyumbani, na kutoka kwake nyumbani alituambia ako Kitale. Baadaye tulitafuta juu na chini tukapata kwamba ako Shakahola. So tukatuma mtoto yake akakuja kutafuta kutafuta na hakuweza hata kumpata. Ndio baadaye tulifanya DNA tunapata kwamba sample za DNA zinaonyesha kwamba yeye alishapatikana hako kwa wale waliezikwa wakafukunywa.
Pengine wenzangu wako na swali wanaweza kuuliza.
Naulize
Kuna mtu ako na swali? Sasa
So kwa sasa ni nini tunasubiri labda?
nie sample zile na waweze kutusafiria kutupatia mwili na support ya kuweza kutusaidia ili tupeleke miili zetu nyumbani, mwili wetu nyumbani.
Pengine maelewano yenu kama familia, mtapeleka maiti kwenye mochari ama mtaenda kuzika immediately?
Tukishapata approval kutoka hapa, si tunapeleka tu nyumbani na tunazika.
Mshachimba mahali pa kumlaza?
Kimila yetu hatuchimbi mahali kama mtu ako nje, tunachimba kama mtu ako nyumbani.
Na unaweza tueleza pengine kipesa, mnafaa muwe na pesa kama pesa ngapi ndio muweze kufacilitate hiyo shughuli yote?
Ni gharama kubwa
Kama shilingi ngapi?
kwa sababu transport ya kutoka hapa hatuwezi kujua itaweza kugharimu hata shilingi karibu 60,000, na shughuli ya kufanyika mahali pale naye tugharimu karibu 30,000 kwa sababu ni kitu ambayo imekuja dharura.
Na labda mtu amekufa katika mazingira kama haya, huzikwa katika boma ama nje ya boma?
Hatuwezi kumzika nje ya boma, maana yake hatuna mahali specific place ya kuzika watu kama watu watazikwa kwa boma lake.